Hujambo na karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubinya subscribe button hapo chini ya video yako. Leo katika chaneli yako pendwa, makala yetu nzuri inaangazia nyoka hatari zaidi duniani, naye si mwingine ni BlACK MAMBA. BlACK MAMBA ni nyoka mkorofi na mwenye mbio kuliko nyoka wote duniani, lakini pia BlACK MAMBA anapatikana katika bara la Afrika tu, lakini nyoka huyu ni maarufu katika mabara ya Ulaya. Nyoka huyu maarufu sana katika bara la Ulaya kwa sababu ya sumu yake na kuwa na uwezo mkubwa wa kukimbia. BlACK MAMBA anatoa sumu aina mbili, zote ni hatari. Anatoa sumu inayojulikana kama neurotoxin, hii huathiri mfumo wa neva, na pia anatoa sumu nyingine aina ya cardiotoxin, hii hushambulia mfumo wa moyo, na nyoka huyu akikuuma unaweza ukafa ndani ya dakika 20 tu. Ukipata bahati ya kukutana naye, kwanza atakutisha, ataachama kichwa chake ama mdomo wake wenye rangi nyeusi kwa ndani. Kinywa chake ni cheusi kwa ndani na ndiyo kimefanya aitwe BlACK MAMBA. Pili, utamsikia anatoa sauti kama tairi linalotoa upepo. Tatu, utapomuona anatanua shingo yake japo sio kama ya kobra, hapo ujue uko mbele ya nyoka hatari zaidi duniani. Wataalamu wanashauri utakapokutana na BlACK MAMBA basi hautakiwi kufanya vitu hivi. Moja, usikimbie, maana huyu nyoka ana mbio zaidi ya kitu chochote. BlACK MAMBA anakimbia maili 12 kwa saa, na akikukimbiza hakubali hadi ya kugonge sehemu yoyote ya mwili wako. Yeye kwenye ardhi huwa anateleza tu, na ukimkimbia ni lazima tu atakuunganisha na hata kukosa. Pili, kuna wale watu akiona tu nyoka yeye anakimbilia fimbo au jiwe. Siku ukikutana na nyoka huyu aina ya BlACK MAMBA umekwisha. Wataalamu wanakwambia nyoka huyu hapigwi, kwani hata hilo jiwe huenda usiwahi kulirusha au mfe wote, kwani BlACK MAMBA anasifika kwa show za kikatili, anashambulia vibaya sana. Licha ya kuwa ni nyoka hatari zaidi duniani na kila kitu duniani huwa kina mapungufu yake, haya ni mapungufu ya BlACK MAMBA. Pamoja na kuumbwa nyoka huyu na sumu kali, mbio nyingi, hasira na urefu, lakini hapo hapo nyoka huyu amejaliwa huruma ndani yake. Ukikutana naye akianza kuonyesha sarakasi zake kuwa mimi ndiye nyoka hatari, nawe binadamu ukijishusha usikimbie wala usitupe jiwe, ubaki unamwangalia tu macho kwa macho, unaambiwa atatuliza mzuka na hapo hatakugusa, ataingia zake mitini. Mamba ama BlACK MAMBA anataga mayai kama kuku, kiota chake huwa ardhini. Pia BlACK MAMBA jike huwa anataga mayai kuanzia 10 mpaka 23, lakini pia BlACK MAMBA mayai yake hujengua yenyewe, na yatapojengua basi watoto hao watachukua ustaarabu wake, yani watoto hao huanza kujitegemea kwa kila kitu, na watoto wake wanakuwa na sumu kali kama mama yao. Hapo utakapokutana na BlACK MAMBA mdogo, basi usijidanganye kuwa nyoka huyo ana sumu, ni kama mama yake tu. Sasa utakapomuona nyoka huyo mdogo ukataka kumdhuru, basi utajua hujui. Umri wake unakadiriwa kwamba akiwa anaishi porini hufika mpaka miaka 11, lakini akifugwa BlACK MAMBA anafika mpaka miaka 12. Na hapo ni mwisho wa simulizi yetu nzuri inayoangazia nyoka huyu hatari zaidi duniani. Langu jina ni Mbwile_TZ. Unaweza kunipata katika pande za Instagram. Usisahau kubinya subscribe button hapo chini.